Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Amma ba'du. Watukufu wa Islam, popote pale mnapotuangalia wakati huu, sina budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kuadhimisha siku tukufu, siku ya Eid. Lakini wakati tunaadhimisha siku hii, tukumbuke kwamba tulikuwa na mwezi wa Ramadhan, mwezi ambao mtukufu, na wote tulikuwa katika saumu ya mwezi huo tukiomba maghfira na kutaka msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe katika madhambi yetu ambayo tumeyatanguliza, na akatupa ahadi katika mwezi huu kuweza akatupa ahadi katika mwezi huu kwamba atatusamehe makosa yetu. Nasaha zangu kwa Waislamu ndugu zangu ni kwamba tumefanya vizuri kwa kuingia katika saumu, na ilikuwa ni muda mzuri sana wa kila mmoja kujitakasa. Ilikuwa ni semina tosha kwa kila Muislamu kujua kwamba mimi nilikuwa katika mwendo tofauti ndani ya miezi 11 iliyotangulia, na nimepata semina ya kutosha katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini tunapokwisha kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani, bila shaka husherehekea kule kufaulu kwetu, na kufaulu kwetu ni siku hii tukufu ya Eid ambayo tunasherehekea kufaulu kwenyewe. Je, wewe ambaye umeifikia siku hii, umewakumbuka ambao katikati ya mwezi wa Ramadhani na mwisho wa mwezi wa Ramadhani wameondoka wakiwa tayari wamejitakasa, na wewe Mwenyezi Mungu amekupa pumzi ya uhai ambayo unayo hadi leo, unaitumiaje sikukuu yako? Unaitumia kwa kurejea kule ambako ulitoka, au unaitumia kwa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala? Na kuhusia, jitahidi sana siku kama ya leo uitumie vizuri, ili kuonekana kwamba kweli ulikuwa ukijisafisha, na Mwenyezi Mungu ndiye atakayekusaidia katika spidi yako mpya utakayoondokea nayo katika miezi 11 inayofuata. Jua kuingia katika mwezi huu wa Shawwal, unaanza safari nyingine mpya ndani ya miezi mitatu ambayo inakuelekeza katika nguzo nyingine nzito, nguzo ya hija. Kwa hiyo usiasi katika siku hii ya Eid, kwa sababu kama tunavyoambiwa na Mtume sallam, mwenye kufanya uasi siku ya Eid ni sawa sawa na kwamba anafanya uasi huo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya hukumu, yani siku ya waadi ambayo ameutoa. Kwa hiyo unakwenda kumaasi mbele yake, kumuonyesha jeuri ambayo umeichukua katika ulimwengu huu na kurejea nayo kule wakati amekufutia dhambi, ukawa wewe umekosa neema na maghfira yake. Jitahidi sana ndugu yangu, utumie siku ya sikukuu vizuri ili uonekane ni mwenye kufaulu katika yale yote ambayo ulikuwa ukijirekebisha ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Eid Mubarak, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رمضان قد أهل بالصيام.